Siku moja Mtume aliuliza swali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza hili swali. Hadithi hii anaisimulia nani? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume aliuliza swali hili, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, enyi masahaba wangu mliopo hapa, na mimi nakuulizeni enyi wanadarsa mliopo katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu leo, nakuulizeni. Mtume aliuliza lile swali, masahaba wameshaondoka, lakini yale maneno tunayawakilisha leo. Mtume aliuliza swali hili, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Eti kuna mtu anapenda mali ya mrithi wake? Ni nani anayependa mali ya mrithi wake kuliko mali yake? Qalu, masahaba wakamjibu, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu, illa maluhu, isipokuwa mali yake, ahabbu ilaihi, inapendeza, yani kila mtu anapenda mali yake. Sasa sikiliza jibu mtume alilojibu. Mtume akasema, fa inna malahu, hakika mtu mali yake, rasilimali yake, mali yake hasa atakayoondoka nayo, ma ni ile ambayo qaddama, aliyeitoa katika njia za kheri. Hiyo ndio mali yako. Umetoa sadaka ya chakula, umenunua zulia msikitini, umejenga msikiti, umefanya matengenezo ya msikiti, umejenga madrasa panasoma Qur'an, unamlipa mwalimu ama unamsimamia imamu ama unafanya jambo la aina yoyote, hicho ulichokifanya, hiyo ndio mali yako. Mtume akasema wa mala warithihi, lakini mali ya warithi wake, ma ni ile ambayo akhara, aliyoacha kuitoa. Pana jambo la kheri, wewe hushughuliki nayo, unashughulika tu kutoa pesa kwenye mipira, unadhamini watu kwenye mambo ya ajabu ajabu, unadhamini. Kuna watu wengine wametoa pesa mwaka huu nadhani au mwaka jana kwa ajili ya kiwanja cha watu kucheza usiku. Tunajua Dar es Salaam kuna viwanja watu wanacheza usiku. Saizi kuna watu wako viwanjani, watu wanapiga jimu, wengine wanacheza mpira. Na kuna baadhi ya viwanja hapa Dar es Salaam au Kariakoo kwa saa moja eti wanalipa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Wanalipa 100,000 au 150,000 au 200,000 saa moja. Wanamaliza, inakuja timu nyingine wanalipa. Na wengi wa hawa wanaodhamini mipira hii, viwanja hivi ni Waislamu. Ni Waislamu. Na wengine wanapitwa, wengine wao hawasali. Na wengine wanatoka huko anakotoka nyumbani anakwenda na kibukta, yuko wazi, mapaja wazi. Astaghfirullah alazim. Yani mtu anatoa milioni 10, 11 kwa ajili ya uwanja wa mpira. Mwezi wa Ramadhani watu wapo kwenye tarawih, kuna watu wanacheza mpira, wanaacha kusali tarawih wanacheza mpira. Kweli si kweli? Ni kweli. Hii nazungumza kwa sababu mimi sikai shamba, nakaa Dar es Salaam, tunayaona haya. Na mimi huwa nasali tarawih pale msikiti wa Manyema, na pale Manyema ni mjini. Sasa ni mambo ya ajabu sana. Hawa hawa wanaotoa milioni 11 na mapesa mengine, waambie hii milioni 11 igawe kwa mwaka mzima kwa walimu wa Qur'ani madrasa tatu, walipe mshahara, utawainua sana. Hawawezi na hawataki. Halafu huyu anapokufa inapigwa dua Fatiha, amin. Dua tutapiga, maandazi tutapiga, pilau tutapiga, lakini mwanangu maandazi yanaishia pale pale. Kama hujafanya kitu umekwisha, umekwisha. Sasa Mtume akasema mali yake ni ile aliyoitoa, mali ya warithi wake ni ile aliyoiacha. Hebu fikirieni ndugu zangu, hadithi hii ipo katika Sahih Bukhari, Kitabu Riqaq, babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu, ni mlango wa 11. Hapa Tunapata fundisho gani? Wanasema wanachuoni, alhathu ala ma yumkin taqdimuhu min almal fi wujuhi alkhairi liyajida thawaba dhalika fi alakhirah. Hapa inasisitizwa mtu atoe pesa yake kulingana anavyoweza katika njia za kheri ili apate thawabu za akhera. Thawabu za akhera. Madrasa nyingi Qur'ani hawasomi watoto, hawasomi madrasa Qur'ani. Walimu wa madrasa wanaishi maisha mabaya na watoto wetu hawasomi Qur'an. Na kwa nini sisi tumeipuuza Qur'an? Qur'ani haina ajira, ndivyo tunavyoamini sisi Waislamu, na ni mawazo tumepandikizwa hayo ndani ya na watu ambao si Waislamu, na sisi tumekubali upuuzi huu. Tumekubali upuuzi huu kwamba haya ni mambo ambayo Qur'ani hailipi. Sisi tunajua namna hiyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa. Qur'ani inalipa, acha ajira. Haya, ukipata ajira hapa duniani ukiwa na degree unakwenda nayo akhera, uprofesa wako unakwenda nayo akhera, sijui PhD yako sijui nini unakwenda nayo, waziri wako, ukurugenzi wako, HR, sijui nani unakwenda nani, wewe ni mwandishi wa habari, sijui ni mtu wa TV za mtaani, unakwenda akhera na matendo yako basi. Na ndio maana ukifika kaburini unaulizwa maswali, man rabbuka, Mungu wako ni nani? Huulizwi digrii yako. Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Huulizwi status yako. Wama qiblatuka, kibla yako ni ipi? We ni Muislamu, ulitakiwa uswali swala tano. Uliposwali ulielekea wapi? Dude halijui Jiislamu hilo. Dada huyo hajui, huyu kaka hajui, amekufa mbumbumbu. Hivi unadhani umekufa bila kuswali unakwenda wapi? Mwanangu, unakwenda kudonolewa tu. Kuna nyoka kaburini anaitwa Shujaun Aqra. Shujaun Aqra. Huyo nyoka ni special kwa watu watatu, ima ni mimi ama wewe katika hayo matendo. Kwanza, nyoka huyu ni special kwa watu wamekufa bila kuswali. Lazima yani huyu lazima awadunge. Na wewe ameitwa Shujaan Aqra kwa sababu hapa kichwani kwake yule nyoka imeganda sumu kwa sababu ya hasira ya wale wanaomwasi Mwenyezi Mungu. Huyo nyoka huyo. Haya huyaamini, subiri ufe, utaona kaburini. Na kutupigia simu kule haiwezekani. Nyoka huyu special ameumbwa, amewekwa kaburini kwa watu ambao wanapokwenda haja ndogo wanajisaidia, cheche za mkojo zinawapata. Muislamu anakwenda anajisaidia cheche za mkojo, anakuwa chooni kama vile yule kwa petrol station. Akifika tu anaachia pipe tu, alafu anakunguta namna hii, tenki limeshajaa au limekwisha. Hii ni adhabu, wallahi wallahi wallahi, utaona. Nyoka huyu ameandaliwa. Mtu wa tatu ni nani? Ni yule ambaye alikuwa anafanya biashara, hatoi zaka. Amefikia kiwango cha kutoa zaka, hatoi zaka, hatoi zaka. Yeye anagawa 200 200 tu, 20,000 20, anasema ndio zaka. Yani anagawa. Hapana, zaka ina mahesabu yake na ina vigezo vyake na ina watu wake maalum. Huyu ni nyoka anaitwa Shujaun Aqra. Yani kila atakaye kufa lazima akutane naye, yani lazima, haepukiki. Anaitwa Shujaun Aqra, yani mwamba mwenye upara, mwamba shujaa, mwamba tena mwamba mwenyewe konki, shujaa huyo. Yani wewe kufa utakavyokufa, hata ukiwa kama John Cena, mwanangu huyo anakudunga tu, yani atakudunga tu, hukimbii. Muislamu amekufa bila kusali. Muislamu amekufa anajisaidia ovyo tu. Angalia kama vile wanawake hivi sasa imeingia, yani wanawake hivi sasa wamekuwa na kucha. Yani mwanamke anakuwa na kucha utadhani feni. Mwanamke anakuwa na kucha kama feni. Na hii fashion ya kucha imeingia mpaka kwa watoto wa kiume sasa hivi. Watoto wa kiume hivi sasa wamekuwa na wao wanafuga kucha. Kucha zinakuwa nyeusi. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, Na imeingia fashion hivi sasa, taratibu inaingia taratibu. Baadhi ya vijana wameanza kutembea na bukta au kaptula, watu wa Kigoma wanasema kaboka. Anatembea na kaboka na huku amevaa soksi na nini na yebo yebo, because alimuona msanii mmoja. Hivi unamfuata mtu ambaye ametoga sikio, ametoga pua? Hivi mwanaume kutoga pua ni nani? Mwanamume akitoga pua ni nani? Mwanamume anapotoga pua nani? Mnaogopa kusema demu huyo analiwa. Wallahi anatafunwa huyu. Mtoto wa kiume. Na wako wengi tu. Mtoto wa kiume wengi hivi sasa wanatembea na bangili, culture. Utamkuta amevaa bendera sio ya Jamaica, sio hapa kuna nini, yote ya nini? Mtoto wa kiume wewe, wewe na dada yako nani dada? Wewe na anti yako nani anti? Sasa haya tunazungumza mashehe, yani watu wanaweza kamaindi Rusaganya huyo kishaanza mambo yake. Sio mambo yangu, nakwambia mwanangu, mimi mwenyewe yananisubiri huko. Mimi mwenyewe yananisubiri. Tukumbushane. Kwa hiyo ndugu zangu, matendo yako ni yale uliyoyafanya.